Haya. Alright, welcome, karibu sana katika YouTube channel ya Mama Taifa Evah Mwalili. I tell you, thank you so much. Wengi ambao wamekuwa wakisupport, umekuwa ukipeana comments zako, umekuwa ukishare. Nashukuru sana, nashukuru sana kwa sababu ya hilo. Tuko hapa katika kikao cha wanawake sauti, katika kikao Sauti ya Wanawake. Sisi ni wanawake, sisi ni wale ambao Mungu ametupatia nguvu, we can multitask, tunaweza tukafanya mambo mengi tu. By the way, celebrate, celebrate, celebrate. Usiangalie kuwa mwanamke ni kama ambaye Mungu amekupatia mzigo. Hapana. Ah ah, ah ah. By the way, ushai notice Mungu huwa anasikiza maombi ya wanawake sana. Sijui kama ni vile wanawake wanajua kulilia Mungu kuliko wanaume. Yani I'm just trying to show you ya kwamba celebrate being a woman. It is not a burden being a woman. Mtu asikwambia kwamba nyinyi Mungu amewapatia mzigo. Ah ah. You know, God has given you special grace. God has given you special power. I tell you, special favor. Ah, aha. Lakini leo wacha tuzungumze kitu ambacho nimenotice kwa wanawake wengi sana, especially wakati ambapo tumeingia tu chama chama hivi, si hata uko kwa chama chama, kuna mahali mnakutana kutana, kuna mikutano ya kina mama, labda leo umesema tunaenda kutembelea mama fulani, mama fulani, alafu wewe ukaingia pale ukapata ya kwamba hey, nyumba imepambwa kupambwa, wewe iko na vitu maridadi, vitu vizuri vizuri, alafu unaenda kwako na compare na vitu ambavyo viko kwako na unaona ligi yako ni ya chini, hivi vyangu viko ligi ya chini, unaanza kutamani tamani. By the way, wanawake unajua tunakuwa hiyo kutamani tamani sana, unatamani, oh, I wish kwangu kungekuwa hivi, oh, I wish ah, ah, mm, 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 mm. Hapana tamani mali ya wengine. Wewe tosheka na kwako vile kulivyo, tosheka, because kuna wengine ambao hata wako kwenye ndoa anatamani, aliona mama A, akaona mama B, vile ambavyo kwake anakaa, vile ambavyo mume wake anamtreat, anaanza kutamani. Wewe hujui mambo watu wanapitia. Wewe shukuru na kwako, usitamani yale ambayo umeona kwa wengine ukayatamani sana ukayaleta kwako mpaka ukaanza kuambia mume wako, mbona haufanyi kama mume wa fulani, eh? Mbona haukai hivi, mbona huku kwetu watu unaona vitu vingi eh, eh, mm, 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 mm. Wewe furahia, burudika na kwako vile kulivyo, pamba kwako kulingana na uwezo wako. Na even to the young girls, to the young girls wengine wanaona wasichana wengine wako sawa sawa, wanaendelea vizuri, wamejipamba, wako juu, wako klasi ya juu. Kasichana kadogo kanaanza kuangalia, kanatamani, kanasema woye, I wish ningekuwa kama huyu, ningekuwa na pesa kama huyu, ningekuwa na drive kama huyu. Hapana, ukianza kutamani ya wengine, you start losing it. Tosheka na kile Mungu amekupatia and work hard uweze kupata chako. Usitamani mali ya watu wengine. Alright? Kabisa.